Toka mimi sikutaki.
Huyu ila wewe Asnat lazima utakuja kukaa hapa kwa vyovyote vile, sio kwa jua linawaka au kwa jua limezama, wewe utakuwa wa kwangu tu. Lakini nimedhalilika hapa. Ah, kuja kuniona hapa. Sawa, kitaeleweka.
Lizi jamani.
Hey, wewe hivyo wewe umerogwa eti?
Jamani
Wewe umetumwa. Hebu kaa mbali huko. Hapo una nini wewe kichwani humo? Unaona majini wewe? Eh? Sikiliza nikwambie, kaa mbali na mimi, achana na mimi. Uzi mkubwa. Wewe! Hapo dada vipi huyu? Wewe kama unijui, hebu niache huko.
Kwa mfano, ulisikia wapi unapata hisia kwa mtu uliyemfumania? Ulisikia wapi unamisi mtu ambaye amekununia? Ulitaka nisizini na wakati unanibania. Kuna muda nawaza, nachoka, natamani hata kukwambia.
Ndio mkuu.
Shirika.
Naam mkuu.
Nimeona kuna vijana wanataka kukiuka masharti.
Ndio mkuu.
Hivyo basi nakwambia na kuamuru kama mshirika mwenzangu.
Ndio mkuu.
Wale vijana kama watathubutu kwenda kule.
Ndio mkuu.
Watakachokiona wale, mimi simo.
Ndio mkuu.
Umesikia?
Sawa sawa mkuu. Mimi na ushauri. Kama tatizo lipo hilo, basi inawezekana kuwaziwia. Ndio mkuu.
Ndio mshirika.
Sasa kwa nini unasema tusiwaziwie mkuu?
Hapana. Kwa sababu wale vijana wanajifanya wajuaji. Wanashindwa kuheshimu mila zetu sisi.
Lakini mkuu, mimi niliona wao kama kabisa wataenda kule, kuna matatizo yatajitokea kwenye upande wetu sisi. Au unakosea mshirika mwenzangu?
Ila sasa nataka hao vijana tuwape mtihani mzito. Na kama watathubutu kwenda kule, tutawapa misukosuko mikubwa, watathubutu, watajuta kwa ile safari waliende kule.
Sawa mkuu. Siwezi nikapinga. Wewe ndo mwenyewe kabisa ndo mkuu wetu, tunakusikiliza wewe.
Sawa. Sasa naambia kitu kimoja. Fuatilie ule mzigo. Yule mama amekula nyama yetu alafu hataki kurudisha. Kwa nini?
Sawa mkuu.
Na wewe mtunza hazina nakwambia na kuamuru leo. Ule mzigo nikuta kwenye store yangu. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Haya, potea. Cheka cheka tu. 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 Cheka cheka tu.
Mbola muye bandu kwa vitetema, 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 mbola bandu kwa vitetema.
Sasa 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 wakubwa. Nitamsaidia rafiki yako, nitamsaidia Mchuchu rafiki yako. Jambo la msingi ni kumwomba Mungu. Nitamsaidia Mchuchu. Nitampa dawa. Ila Mchuchu, jambo la kwanza kuzingatia masharti. Kuna masharti haya matatu, kuna masharti matatu Mchuchu. Ukizingatia hayo, rafiki yako atapata mtoto. Ila na matatizo makubwa sana Mchuchu.
Babu, tusaidie.
Ngoja kwanza nimpe dawa, nipo nitakupa hayo masharti Mchuchu.
Babu, nitashukuru.
Ah, sawa sawa Mchuchu. Mchuchu,
Ndio babu.
Naomba unisikize kwa umakini. Utapotoka hapa, jambo la kwanza usiangalie nyuma. Sharti la pili, Mchuchu, ukikutana naye mtu yoyote njiani, msisalimiane hata kama unamjua.
Sawa babu, nimekuelewa.
Sharti ya tatu, Mchuchu, akija nyumbani asiongee na mtu yoyote mpaka atakapoingia ndani, hata kama akakutana na mume wake. Sawa Mchuchu?
Nimekuelewa babu.
Na kuomba Mchuchu, zingatia masharti, zingatia masharti Mchuchu.
Ndio babu, tutatekeleza.
Kinyume na hapo Sitakuwa na msaada mwingine.
Tutazingatia masharti yako babu.
Mchocho. Betakuye bandu kwa vitetema, betakuye tetema, betakuye bandu kwa vitetema, betakuye bandu kwa vitetema, betakuye bandu kwa vitetema, betakuye kwa vitetema. Mchocho.
Ndio babu.
Nakuomba uwe makini. Haya binti, shika hii dawa, ongea maneno yako uliokuwa nao moyoni yote, maliza hapo.